Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko katika tafakari yake kuhusu wito na maisha ya daraja takatifu ya upadre anapenda kukazia sana umuhimu wa huruma ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Fumbo la Ekaristi Takatifu kuwa ni kiini cha maisha na utume wa Kanisa, kwa sababu Kristo Yesu ndiye chemchemi ya upendo kwa waja wake. Wakleri wanakumbushwa kwamba kabla hata ya kuwekewa mikono na kuwa ni mashemasi, mapadri na maaskofu, wao kimsingi ni waamini waliobatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu, na kwamba utambulisho wao wa kwanza ni waamini wafuasi wa Kristo Yesu. Kwa kuwekwa wakfu katika sakramenti ya daraja takatifu, wanakuwa ni mashuhuda, vyombo na wahudumu wa mafumbo ya Kanisa. Kwa namna ya pekee ni wahudumu wa sakramenti za huruma ya Mungu, yaani Ekaristi Takatifu inayowajalia waamini chakula cha njiani katika hija ya maisha yao hapa bondeni kwenye machozi, pamoja na sakramenti ya upatanisho inayowaonyesha waamini huruma, upendo na msamaha wa Mungu katika maisha yao, tayari hata wao kuwa ni mashuhuda wa huruma, upendo na msamaha unaomwilishwa katika vipaumbele vya maisha yao. Huo ndio urithi unaojikita katika mafundisho tanzu ya Mama Kanisa. Ni ukweli ambao wakleri wanapaswa kuumwilisha katika maisha na utume wao kwa njia ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Padri daima anapaswa kuwa ni chombo na shuhuda wa huruma ya Mungu kwa waja wake, na kwamba ibada kwa Bikira Maria inawawezesha wakleri kujifunza kutoka katika shule ya Bikira Maria ili kweli waweze kuwa ni wafuasi na mitume hodari wa Kristo Yesu kwa kusikiliza na kutenda kama alivyokuwa Bikira Maria. Daima wamekumbushwa kwamba maskini ni amana na utajiri wa kanisa, ni watu wanaopaswa kupewa kipaumbele cha pekee katika maisha na utume wa kanisa, kwani wao ndio walengwa hasa wa habari njema ya wokovu. Baba Mtakatifu Francisko hivi karibuni amekutana na kuzungumza na mapadri waliohitimisha maisha na utume wao katika daraja takatifu ya upadre katika kipindi cha kuanzia miaka 11 hadi miaka 39. Hiki ni kipindi kinachowapatia mapadre fursa ya kuchakarika zaidi katika maisha na utume wao wanapotekeleza dhamana ya kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Katika mazungumzo haya ya faragha kati ya Baba Mtakatifu Francisko na mapadri 160 kutoka jimbo kuu la Roma yaliyofanyika chuo kikuu cha Wasalesiani wa Don Bosco Roma, kati ya tema walizojadili ni ushuhuda wa ukarimu parokiani, ulinzi na tunza ya wazee na vijana wanaoogelea katika changamoto za maisha, biashara haramu ya silaha duniani, vita na masuala ya kisiasa, malezi na makuzi ya Majandokasisi Seminarini, matatizo, shida na changamoto za mapadri katika maisha na utume wao. Padri Lorenzo Milani, mkuu wa nyumba ya kitawa ya Barbiana, katika maisha yake alijiwekea utamaduni wa kukimbilia mara kwa mara katika kiti cha huruma ya Mungu ili kuomba toba na msamaha wa dhambi zake kwa kutambua kwamba kanisa ni sakramenti ya huruma ya Mungu na mama mpendelevu kwa watoto wanaokimbilia huruma na tunza yake ya kimama. Ni kiongozi ambaye alibahatika kuwa ni mwalimu na mlezi wa vijana, tunu msingi alizorithishwa kutoka katika familia yake ambayo haikuwa na imani na wakati mwingine ilikuwa ni kikwazo kikubwa kwa mapadre. Ni tabia ambayo aliibeba katika maisha yake kiasi kwamba hata wakati mwingine alikuwa ni mgumu na wengi walishindwa kumwelewa hata baada ya toba na uongofu wake wa ndani kunako mwaka 1943 wakati anatekeleza dhamana na wajibu wake wa kichungaji kama padre. Haya ni mambo yanayoweza kujionyesha katika maandiko yake mintarafu mfumo wa elimu, upendeleo kwa maskini, pamoja na kusimama kidete kulinda na kudumisha uhuru wa dhamiri. Baba Mtakatifu anawaalika waamini kulipenda na kulithamini kanisa hata kama limejeruhiwa vibaya, lakini elimu inayotolewa na kanisa inawasaidia watu kuwa na upeo mpana kuhusu uhalisia wa maisha kwa kufungua akili na nyoyo zao kiasi kwamba wanaweza kuwa ni jasiri kukabiliana na ukweli wa maisha. Shuleni watu wanajifunza kwanza kabisa mambo msingi, kwani shule ni mahali ambapo mtu anajifunza kujifunza, na baada ya kujifunza anaendelea kujifunza zaidi, kwani elimu haina mwisho. Huu ni ushuhuda wa wema na upendo kwa wanafunzi wake aliotamani kuwapatia utu na chachu ya upendo kwa Kristo pamoja na Injili yake kwa kanisa na jamii, huku akitamani na kuota kwamba shule iwe ni hospitali wazi katika uwanja wa vita ili kuwaokoa na kuwasaidia maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Lengo ni kuwapatia ujuzi, kufahamu na kuzungumza kwa weledi, tayari kusimama kidete kulinda na kutetea haki zao msingi.
Haya ni mambo ambayo Padre Lorenzo alipenda kuyatumia hata wakati wa mahubiri yake na maadhimisho ya sakramenti mbalimbali za Kanisa. Baba Mtakatifu anakaza kusema parokia ziwe ni mahali pa kumwilisha huduma ya ukarimu kwa watu wote wa Mungu.
Kila ninapoanguka waniinua, unanipa moyo wanifariji, ninasimama tena.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema vijana na wazee wanahitajiana na kukamilishana katika hija ya maisha yao hapa duniani. Kumbe kuna haja ya kujenga na kudumisha utamaduni unaowakutanisha vijana na wazee ili kukoleza moyo wa majadiliano. Bila mchakato wa majadiliano kati ya wazee na vijana wa kizazi kipya, maisha na historia ya mwanadamu vitagota mwamba na maisha hayataweza kusonga mbele hata kidogo. Majadiliano kati ya wazee na vijana wa kizazi kipya ni changamoto katika ulimwengu mambo leo. Wazee wanayo haki ya kuota ndoto huku wakiwaangalia vijana, na vijana kwa upande wao wanayo haki na ujasiri wa kinabii huku wakichota hekima na busara kutoka kwa wazee. Baba Mtakatifu kwa namna pekee kabisa anawaalika wazee na vijana kujenga utamaduni wa kukutana na kuzungumza kwa pamoja. Mwelekeo huu utakuwa ni kwa manufaa kwa makundi yote mawili. Baba Mtakatifu amegusia changamoto wanazokabiliana nazo vijana wa kizazi kipya, upweke hasi unaowapelekea kutumbukia katika ugonjwa wa sonono, na matokeo yake kuna ongezeko kubwa ya idadi ya vijana wanaotema zawadi ya uhai kwa kujinyonga baada ya kushindwa kugundua maana na umuhimu wa maisha. Upweke hasi unaweza kuwakumba hata mapadri. Kumbe wanapaswa kuwa makini sana katika maisha na utume wao. Kanisa ni shuhuda wa unabii. Baba Mtakatifu amegusia pia kuhusu vita inayoendelea sehemu mbalimbali za dunia, lakini zaidi kati ya Ukraini na Urusi, Palestina na Israeli, Kongo DRC na Myanmar. Haya ni matokeo ya biashara haramu ya silaha duniani inayoendelea kusababisha umwagaji wa damu ya watu wasiokuwa na hatia. Ni biashara inayowaletea wahusika faida kubwa inayoinuka damu ya watu. Mafundisho ya jamii ya kanisa yanapata chimbuko lake mitarafu kanuni na muundo wa elimu fahamu taalimungu, hususan taalimungu maadili, ambayo ni dira na mwongozo wa maisha ya watu. Mafundisho jamii ya kanisa yanachota amana na utajiri wake kutoka katika maandiko matakatifu na mapokeo ya kanisa na imani thabiti ambayo inamwilisha neno la Mungu katika matendo, kielelezo cha imani tendaji. Mambo msingi katika mchakato wa kudumisha haki msingi za binadamu ni amani katika ukweli, haki, upendo na uhuru. Hizi ni tunu ambazo ni urithi mkubwa kwa binadamu wote, kwani zinabubujika kutoka katika asili ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hivyo zinapaswa kulindwa, kutetewa na kuheshimiwa na wote kwa kuzingatia kwamba haki inakwenda sanjari na wajibu. Hakuna haki pasi na wajibu. Hii ni haki ya kuishi, kupata huduma bora za makazi, ya afya, elimu, kuabudu, uhuru wa dhamiri, uhuru wa kuchagua mfumo wa maisha, haki za kiuchumi na kisiasa, pamoja na uhuru wa kwenda unakotaka kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo. Baba Mtakatifu Francisko amegusia pia kuhusu hatari ya kuwaruhusu vijana wenye mwelekeo wa tabia ya ushoga kuingia seminarini, kwani hii ni hatari sana kwa maisha na utume wa kanisa. Ni muhimu kufuata na kuzingatia mwongozo wa malezi na makuzi ya kipadre uliotolewa na Baraza la Kipapa la Wakleri wote.
Bwana hauwai wala haukawii, unajibu maombi yangu kwa wakati unaofaa.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko tarehe 6 Aprili 2024 alimteua Kardinali Angelo De Donatis kuwa mhuduma mkuu wa Baraza la Kipapa la Toba ya Kitume na hivyo kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Kardinali Mauro Piacenza. Kunako mwaka 2014 aliteuliwa na Baba Mtakatifu Francisko kuongoza mafungo ya kipindi cha Kwaresima kwa Baba Mtakatifu pamoja na waandamizi wake wakuu. Tarehe 14 Septemba 2015 akateuliwa na Baba Mtakatifu Francisko kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Roma na kuwekwa wakfu tarehe 9 Novemba Mwaka 2015. Baba Mtakatifu Francisko alisema Kristo Yesu katika utekelezaji wa utume wake hapa duniani aliwachagua mitume pamoja na waandamizi wao ili kuendeleza mchakato wa kutangaza habari njema kwa watu wote wakiwa chini ya mchungaji mmoja, pamoja na kuendelea kuwatakatifuza, kuwafundisha na kuwaongoza watu wa Mungu kuelekea kwenye uzima wa milele. Baba Mtakatifu Francisko alimtaka Kardinali De Donatis kuwa mchungaji na mlezi mwema wa mapadri na majandokasisi, pamoja na kuendelea kuonyesha upendo kwa waamini wote, hususan maskini, wagonjwa na wote wanaohitaji msaada wa kanisa. Baba Mtakatifu anamshukuru na kumpongeza Kardinali Angelo De Donatis kwa utume wake mpya, kwani sasa ameitwa kuwa ni kielelezo cha uso wa huruma ya Mungu kwa waja wake. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Mwenyezi Mungu aliwakirimia wanadamu Roho wake ili wapate ustadi, ufahamu na ujuzi katika kila kazi. Kwa hiyo sayansi na teknolojia ni bidhaa nzuri za uwezo wa ubunifu wa mwanadamu, na kwamba teknolojia ya akili mnemba hutokana hasa na matumizi ya uwezo huu wa kazi ya uumbaji uliotolewa na Mwenyezi Mungu. Teknolojia ya akili mnemba ni chombo chenye nguvu sana kinachotumika katika medani mbalimbali za shughuli za mwanadamu, kutoka katika dawa hadi katika ulimwengu wa kazi, utamaduni wa mawasiliano, elimu na siasa, na kwamba matumizi ya teknolojia ya akili mnemba yana athari zake katika maisha ya mwanadamu, mahusiano na mafungamano yake ya kijamii, na hata jinsi ya kufikiria utambulisho wao kama wanadamu. Suala la teknolojia ya akili mnemba huchukuliwa kama utata, kwani kwa upande mmoja hutoa msisimuko unaowezekana na wakati mwingine husababisha hofu kwa matokeo ambayo hutangulia. Kumbe hapa kuna hisia maendeleo makubwa yanayotokana na matumizi ya teknolojia ya akili mnemba, na wakati huo huo woga unashamiri kutokana na hatari zinazoweza kujitokeza kutokana na matumizi ya teknolojia ya akili mnemba. Hii ni sehemu ya hotuba iliyotolewa na Baba Mtakatifu Francisko Ijumaa tarehe 14 Juni 2024 wakati akishiriki mkutano wa viongozi wakuu wa kundi la nchi saba zilizoendelea zaidi kiviwanda duniani, yaani G7. Huu ni wito wa kutafuta, kujenga na kudumisha amani sanjari na ubinadamu katika enzi ya akili mnemba. Baba Mtakatifu ameshiriki mkutano huu kwa mwaliko kutoka kwa Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea majadiliano kati ya Baba Mtakatifu Francisko na mapadri wanaoadhimisha miaka yao kuanzia 11 hadi miaka 39 tangu alipopewa daraja takatifu ya upadre. Kutoka studio za Redio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.